So guys, ni Manzi wa Koch. Leo tulikuwa tunafua Uhuru Park kama kawaida, but tulikuwa tunafua na maji ya Nairobi River. Hiyo maji kwangi safi juu ni maji yenye watu wanamwaganga hapo choo nini. But anyway, tushazoea kazi juu sisi ni watoi wa ghetto. Mi nimezoea kujitegemea vitu kama pads, manguo, kushukwa, kutengeneza kucha. Juu mi naishi na my grandma na my grandfather na siwezi wategemea juu pia hao wanafaa kutulisha nini vitu mingi, hao ndio wenye wamenisomesha. So nikaambiaje Juliet, kuja tusaidiane ndo tukule hii do mi na wewe.
Hi guys, hi my people, good morning everybody. Hey guys, mko aje? Hope mmeendelea poa. Nikukuwa busy kidogo, najua mnashangaa. Hey, niliona watu wengine jana kanitext. Leo uko Nakuru, kesho uko wapi? Na sijawaambia guys, jana nimekuwa Nakuru, leo usiku. Yaani kuamkia kesho ndakuwa Dubai. So jioni na travel naenda Dubai. So guys, nimefanya hii video kuambia ama kusemezana na nyinyi. Kuna time, kuna video niliona TikTok. Mimi nikikanga kama usiku lazima nipitie updates. Mnajua umbea, lazima nifanye kazi ya umbea, nijue nini na trend hii wiki, nini na trend. So nikiwa naangalia angalia umbea, kuna video nilipatana naye na nikaiwatch nikasema we, huyu msichana. Kuna msichana anajiita Dem wa Koch, yaani Dem wa KOROGOCHO. Nikaenda nikapata video fulani alikuwa kwa nini River Nairobi ama ni River Nairobi I think.
Nairobi River eh.
Nairobi River. Alikuwa hapo, alikuwa anafua zile ma shopping bag. Unaona hizi ma shopping bag hizi blue, red, yote yote. Alikuwa amezifua. Akasema kwa hiyo video yeye anakuja anafanya hiyo shughuli, aenda auze apate pesa ya sanitary towel na mahitaji ingine. Hiyo kitu ikaniguza sana. Juu imagine msichana kama huyo hadi anafika aoshe vitu kama hizo ndio auze akuja apate pesa ya sanitary towel. Nikasema hapana, mi as a lady, na vile nilisema this year my wish, yaani this year naomba tu God anisaidie. Sitaki kuona msichana yote anahangaika juu ya sanitary towel. Sitaki kuona msichana yoyote mwenye anasumbuliwa akili juu ya sanitary towel. Nataka kuona wasichana wakiwa very comfortable. So nikasema leo hata kama leo nimekuwa busy kidogo juu saa 6 nafaa niko airport kusafiri Dubai, lakini nikasema because of my girl, wacha tu niende nimuone, at least nimpelekee sanitary towel. Alafu guys, unajua siwezi mpelekea sanitary towel peke yake, ni msichana wa KOROGOCHO. Ukipelekea mtoto sanitary towel at least unampelekea na kasabuni na sukari, ndio ni kesi ya kuwa na sabuni ya kuoga ndio na sanitary towel. So leo niko hapa hivi around, nataka kumfanyia ka shopping kiasi hapa kwa supermarket. Alafu sanitary towel ziko hapa. Sanitary towel niko nayo. Umeziona? Yeah. Sanitary towel ndio hizi sasa, hizi zenye nampelekea na sie peke yake, nitapelekea at least na wasichana hapo around my friends wake. Zinakaa hivi, hizo ni big. So sanitary yenye nampelekea hii iko ndani 16 na hiyo box iko ndani 48. So nikamwambia nikienda KOROGOCHO at least sie peke yake, unaweza pata wasichana wengi wa hiyo area wanapitia same problem. Nikasema wacha nibebe hii box full, at least nikifika huko akiwa na friends pia nisaidie friends wake. So my people, wacheni niende kwa supermarket nimfanyie shopping kidogo. Na wewe msichana kwanza, najua mwenyewe atawatch hii video. Congratulations. Si rahisi by the way, si rahisi. Wasichana wengi wakipatanga mashida mingi, wasichana wengi wanakuanga madondikia, anasema ai, mimi sinaweza call boyfriend ya buy nini nini. Lakini msichana hata mtaona hiyo video, yani maji alikuwa anaosha naye ilikuwa chafu hiyo story, yani hiyo story, hiyo video ilinitouch sana. So guys, kama uko na uwezo ya kusaidia girl child, kusave maisha ya girl child mahali, do it right now. Fanya kama saa hiyo angali wana grow, grow akijua hii kitu iko hivi na hivi. So guys, ndafika huko ndaonesha msichana mwenyewe. Wacha tuingie kwa supermarket kidogo, at least tumchukulie sabuni. Tulisema this round we want girl child to shine. What a man can do, a women can do extra extra better.
Kiko kwa gari.
Na juu sisi ndio mapresident wa kesho, lazima tujitunze kama ladies, tujiweke vizuri vipoa. So wacha tuende kwa super guys, tumchukulie kitu kidogo na Mungu atambariki na Mungu atawabariki. Thank you so much for supporting this initiative. Be blessed.
Hi, lady. Hi kababa.
Smile.
Uko aje? Yes, nimekaa mfiti. Tumefika. Thank you so much kunikaribisha. Yes. Oh, wandansie.
Mapepe. Adazidi hapa mkimzindi. Zindini acheni. Tena drama, acha hizo maji. Unaniangusha leo. Manzi wa Koch, leo unaniangusha.
Nasikia jadi umepangiwa dancers.
Nasikia poa. Ni sheng tu sasa inakuja. Kwanza unaniangusha jo. Huku ni wazimbi ting.
Hadi umepangiwa madancers.
Imagine.
Wamevaa hadi costume.
Costume.
Eh. Eh, eh.
Inanimotivate ama nikuwe politician. Inanipea ka motivation. Ama niingie women rep Nairobi, mtanisupport?
Eh.
Mtanishikilia?
Nakushikilia, ngoja kwanza.
Mko sure mtanishikilia hadi hiyo siku?
Si unaona ushaanza kudansiwa kama politicians.
Mko sure mtaniachilia? Nyuma naweza niachilia siku ya ballot.
You are on the right track.
But I'll try.
So ushaanza kudansiwa.
Ulisema politics nataka ukora kidogo halafu kuwapanga.
Lazima sasa unaona vipindi reka hizi.
Eh.
Yeah, unajua sasa hapa lazima utoboke, huwezi dansiwa na uache hivyo. Hadi wamevaa costume, lazima uache kitu.
Kia nikwambie vile ndawaambia.
Eh.
Unaona kule juu?
Eh.
Pale mimi naweka uwanja. Mtakuwa mnadansia pale.
Rada. Ramba dada. Mko aje? I'm very happy. Thank you so much. Thank you so much, mami. Mumenibamba, lakini si nimejaribu. Next time nikikuja hakuna mara nishinda. Nimeiba style naenda kupractice. Nikikuja na waosha nyi wote. Leo taosha baba. Leo nimefurahia kukua huku. She is my friend. Tulijuana kitambo. Tulisoma pamoja. Eh? Amuoni nikifanana na yeye? So alini-invite. Alisema nimtembelee leo, nikasema nisikuje tu kumuona yeye peke yake, nikuje nione wasichana wangu, si ndio? At least ni meet na ladies, nimemeet nao wana dance vizuri, wako na talent. Sasa vile nilisema nakuja kumtembelea, nikasema at least nibebe gift ya wasichana, si ndio? Si mnajua gift ya wasichana? Eh? Mnajua gift ya wasichana? Eh, sasa leo nikasema nikitembea huko at least ni kuja kumuona, nikuja na sanitary towel. So ladies, leo ilikuwa siku ya ladies, sawa wanaume? Lakini nakuja siku yenu, si ndio? Eh, nimekuja kutembelea masista wenyu. Si nyinyi mtafurahia kuona wasichana wenyu wakismile. Wakikuwa comfortable. Eh, jamani, nani anasema hapana? Kwa nini baba? Hi again.
Changamkeni jo, changamkeni, changamkeni jo.
Mnanisikia? Sasa nimekuja na sanitary towel inaitwa aje? Inaitwa Femilove. Mimi mwenyewe natumia hii sanitary towel na nafanya kazi nayo. Sasa nikikuja huku siwezi waletea kitu mbaya, si ndio? Lakini nimetaka kuonesha vile unaweza iweka kwa panti ukioga, ukishamaliza kuoga, juu iko na nini mbili, eh? Kuna wenye unajua kutumia? Kuna wenye hajui? Inakaa hivi. Unaona ni large. Sasa yenye cha maana yenye imefanya nifungue hii sanitary towel, nimetaka kuonesha kuna hii hapa na kuna hii hapa. Nataka kuonesha gani unaweka kwa pandi hivi. Alafu kuna yenye nashika nyuma. Unajua pandi yetu tu nyuma pia tunaishika vizuri ndio ukilala in case uko kwa period usiku zisipite kando kando, sawa sawa. So unatoa hivi. Toa hivi.
Ogope ni mingi.
Usijali, ikiisha bado
But tuta nini tutaleta.
Tumeanza kwa hivi. Morris. Ngoja ngoja. Mtu asirudi hapa jamani, ndio itoshe wasichana wetu. Saidia moja. Wow. Unafanya kazi poa mami. Unafanya kazi poa. Napenda vile unajituma.
So hapa ni kwa my grandfather.
Oh.
Hapa ndio hufanya job.
Wow. Nice. Hi. Yes, tuko poa daddy.
Kwa geti mgeni. Huyu ndio mgeni tulikuwa tunagojea.
Yes.
Eh, ndiye huyu.
Asante sana.
Yeah.
Naitwa Joseph Mali.
Naitwa Millicent.
Oh, mimi oh, asante sana.
Yeah. Ni rafiki yangu huyu hapa.
Eh.
Yeah.
Huyu ndiye guka yake na mimi ndiye shosho yake.
Uh-huh. Oh.
Eh.
Oh. Thank you kwa kunikaribisha huku. Hi guys. So guys, tumekuwa pale grao, mmeona vile nimedanziwa. Thank you so much. Mefanya leo ni feel special. Hadi nikakuwa na idea ya kukuwa mwanasiasa.
Welcome.
Thank you. This is our lady. Nilikwambia nilikujua aje?
TikTok,
Eh, kuna ile video alikuwa na hapo, hiyo river ni wapi?
Hapo tu chini karibu na ground.
Hiyo river hapo chini. Na mimi nilipenda confidence yake. Hakuna kitu poa kama kufanya kitu na confidence. Na hiyo ndio itafanya uende mbali. Hata mimi nafanyanga kitu na confidence. Mimi watu niambia nataka confidence kama hii yako. So nikaona hiyo video. Niliona hiyo video ukiosha hizo nini shopping bag. Sasa mimi yenye iliniguza ni ulisema ndani pale unaosha hizo nini shopping bag upate pesa ya sanitary towel. Hiyo kitu ikaniguza sana juu unapata wasichana wengi tukiwa kwa menstruation inakuanga very hard kupata sanitary towel. Mi pia nimelelewa tu same vile wewe umelelewa. Hakunanga mtu anaanzia hapo juu. Sasa vile tulikuwa hapo awali tukiwa wadogo ilikuwa kuna struggle. Kwanza ukipata wale watoto wadogo wamekuwa na dance hapo mbele, maybe hata wakianza sanitary towel, tuwezi blame wazazi juu sometimes si wazazi hawana, tunaelewa. So unapata kupata msichana akiwa na sanitary towel ni ngumu. Sasa huyu akaenda akajituma hadi akafua ndiye apate ya sanitary towel. So leo nikasema no, lazima nikutane na sister yangu at least tujue more about her. Unaitwa nani mami?
Jina yangu ni Margaret Wambui Kamande.
Margaret Wambui.
Kamande.
Ndio nakujua leo. Kuanzia leo sikuiti manzi wa nani?
Wa Koch.
So ulizaliwa huku?
Mi nimezaliwa huku Korogocho.
Kwanza niulize, ule demu ulikuwa mnafua na yeye hapo kwa maji, ako wapi?
Hapo hapo kwa grau pia alikuwa.
Ni sister yako?
Huo ni rafiki tu.
Hiyo ni kazi huwa mnafanya?
Sometimes kama saa zingine huna job ya kufanya unaenda tu hapo unafua.
Unasoma shule gani?
Mi nilishamaliza high school.
Wow, uko college ama university?
Bado sijaenda.
Why?
Mambo ya school fees hapo.
Na watu wakijitolea kusupport, unaweza endelea na masomo?
Naweza endelea.
Ama we wish yako ni gani? Vile umemaliza form 4?
Nipate tu mtu mwenye anaweza nisimamia kuendelea kwa masomo, naweza endelea.
Wow, guys, mmemsikia? Amemaliza form 4. Akipata msee, kama uko willing, yeye wish yake anatamani kuendelea na masomo. So umekaa kwa hii village, umezaliwa kwa hii mtaa, village ni mtaa, si ndio?
Ni mtaa.
Umezaliwa kwa hii mtaa na wewe umekaa na hao wasichana, ndio ukutane nao utuletee hivi pamoja, lazima umekaa nao. Challenge yenye wasichana huku wanapitia sana sana ni nini?
Challenge yenye wasee wanapitia huku wasichana most ni wa vijana kuwadanganya. So unapata msichana anadanganywa na kijana ati twende hivi. Unajua obvious tu ukienda hivi ati nikubuyie chipo ya 50. Target ya kijana hapo ni labda akupe ball, akudanganye utoroke kwenu. Hizo ndo challenges tunapitia huku Koch.
We, boys, men, leave us alone. So hapo hapo naishi na your dad na your mom.
No, my grandfather na grandmother.
What about your parents?
Hao walipass.
Oh my God, pole mami. Thank you so much grandma kwa kuishi na msichana wetu, kwa kumsupport. Soon huyo atakuletea gari na atakujengea.
Amen.
Hapo ndio tunaelekea. We guys, ndio tumemsikiza, nimemuona. Lakini mimi nikimwangalia sana jamani, ana pia anataka pia support ya shule. Alimaliza form 4, aendelee. Umeona kazi yenye anafanya pale kwa mto kuosha zile ma shopping bag nini. Na kupata dem mwenye anajituma. Wasichana wengi wanakuanga don't care. Anasema mimi siwezi fanya hii, siwezi fanya hii, siwezi enda kuosha shopping bags. Ai, watu wengine wataniona aje. Lakini huyu kwanza mimi hupendanga, mimi huingia kwa video zake zote TikTok. Yeye atakangu kujali, watu wanamuokota sijui nini, kuna mwana anamwambia sijui unaishi wapi nini nini, lakini yeye hajai jali, usiwahi jali mami. One day,
Mengine nikuulize, kama hizo shopping bag ukiosha ni how much?
Sasa hizo shopping bag inakwanga mbili tu bob.
Mbili?
Mbili bob,
Eh.
Mbili bob.
mbili bob, shopping bag.
Shopping bag mbili, one bob.
Bob.
Eh. So per day ukiosha vizuri unaweza make kama how much?
Hata 300, 150 italingana juu.
Eh.
Kuna zile zenye zimeraruka hizo mnatupanga. Italingana na kazi yako.
Na mnatoa wapi zile shopping bag?
Hizo ni za mtu anatoa Dandora dumping site, analeta na wapeanika kibarua.
Oh, nyi mnaosha mtu.
Sisi tunaoshea mtu.
We. Ndio imagine uoshe ifike ya 1000 mbili.
Mbili.
Unaosha hadi ing'are kabisa, uanike.
Uanike na uanue pia.
Unaosha uanike uanue, yeye hata kujali maji itatoka wapi. Alafu mpelekee. Jamani, hiyo ni kazi ngumu. Na sasa kwa mfano kama kuna mtu anataka kukuofa kazi.
Unaweza enda.
Uko willing?
Niko willing.
But unaweza mind kutuambia ulipata nini grade?
Yaani?
Case.
Grade.
Eh.
Hapo.
Si mbaya, hata mimi yangu huwa na ficha ficha.
Like nauliza ndio mtu mwenye maybe anataka kukusupport Ajue kama but sahii kuna, unajua saizi mimi kitu naweza sema, the best thing yenye mtu anaweza kupatia saizi ni kuku offer skills.
Yeah. Yeah.
Like uende mahali ufanye kitu ukuwe skilled.
Skills, yeah.
Unaweza enda ufanye maybe ni mambo ya beauty, unaweza enda ufanye mambo ya salon, like vitu ni mob na ni time kidogo. So kama uko willing, juu kama saizi kuna watu na work na wao na hao hata wahitaji grades. Ni unahitaji tu ID peke yake and then tutakusupport uende uacquire tu skill yote yenye unaweza taka.
ID. Yeah.
So unaweza take time tu fikiria unaweza taka kunini, kufanya course gani, and then utatuambia, tutakurefer
Kufanya kosi gani?
Sawa.
Na
uende unini, si ndio? Kuna course hadi za 1 month, 2 months, 3 months, maximum ni 6 months, na utatoka hapo ukiwa na skill poa yenyewe hata wewe mwenyewe sasa unaweza tumia skill yako kujiundia do.
2 months, 6 months.
Oh.
Hiyo itakuwa poa, si ndio?
Yes, unaweza chagua skill yoyote. Usiogopange kusema. For me hata mimi nilifanya hiyo yenye Eddie amesema hiyo skill, nilienda nikasomea plumbing. Ng'ang'ana ng'ang'ana maisha, nikasema wacha niingie nifanye at least kitu. Juu unajua nowadays kwa society yetu ma ladies tumeamua kujituma, hatutaki kupewa kila kitu. Tunataka tujitume si wenyewe. So mimi nilienda nikafanya plumbing. Mimi pia naye siwezi waambia nilipata nini form 4, lakini nilienda nikasomea plumbing. Sasa niko na skill kidogo na bado naendelea kusoma. Juu nataka kukua plumber hatari town. So unaweza chagua kosi yoyote, na uzuri kosi yao haikai 2 months, hata 1 month. Kuna kosi ya 1 month, kuna kosi ya 2 months. Ni vizuri kukuwa na skill. Ndio in case unapatanga sometimes job inapatikana ghafla. Wanakuuliza uko na skill ya hii kitu. Juu mimi naamini ukishasomea kitu uanze kuwork nayo, hiyo inakuanga umeinvest wewe mwenyewe. Unajua hapa hivi kwa mfano sasa hivi ukiwa beauty, mtu yote akitaka kufanyiwa makeup, harusi ikipatikana hapa around, juu hao wasichana lazima wafanye harusi by fire by force. Harusi ikipatikana ni wao watakuwa wanakutafuta makeup. Nowadays tunaitanga wasee wa makeup wanakuja na unawekea fare, wanakupiga budget. Unapata the end of the day mtu tu amepaka mtu mmoja makeup ako na 15,000 ama 10,000. Ama ni aje Eddie?
Mm.
Yeah, but vile mimi najua bidii yake itajipa. Ako na bidii sana itajipa. Ule mwingine anasoma pia.
Ah, huyo hajasoma.
Why?
Pia labda ni school fees.
Alifika kiwango gani?
8.
Class 8.
Mm.
Pia inaweza kuwa shida ya school fees.
Mm.
We? Pia utamuongelesha juu hapo hiyo wale tunawak nao ni ID tu.
Oh.
Ni ID tu, anaweza kuwa na skill, anaweza enda afanye ya saloon, afanye anything. For me, my wish tu ni kuona wale wasichana wameshine. Juu mi pia nimekaa Kayole, nikikuja Nairobi nimekaa kaa Kayole. Nimelelewa kwa hiyo maisha. So nikiona at least msichana wa ghetto ana come out, pia nafurahia. So guys, leo tumekuja tumemeet na waledi, ametutembeza, tumefurahia, tumeleta some sanitary towel na bado kuna box moja Eddie atakutumanishia ikuje upatie wale ladies wenye wako around. Hata yeye mwenyewe amekosa. Imagine Eddie amegawa zenye yeye alikuwa nayo. Yaani tumempatia yake lakini akapea ule msichana mwenye amekosa. So tutampatia sanitary towel zingine, apea wale wasichana wengine. Wale mnataka kumsupport, msupport. Tulisema hii mwaka tunataka kuona girl child ndio kipao cha mbele. Saa hii mwaka hakuna kuona msichana akiumia mahali na wasichana wenzake tunamkejeli. No, wasichana inafaa tusapotiane wasichana kwa wasichana. Leo hii huyu akiinuka atainua mtu mwingine. So my people, thank you so much for the love.
Unaweza tupatia, uko comfortable tuweke namba yako mtu mwenye anataka kusupport?
Eh.
Yes.
Iseme basi.
011 47 555 93.
Rudia tena.
011 47 555 93.
Jina italeta.
Margaret Kamande.
Haya, sema polepole, Eddie ataiandika hapo ni 0 0 1, sema 1 2 2 0 1.
011
Ai, ni inaanza na 0 1.
14
14
75 55 93.
75 55 93. Kama uko na any support unataka kumsupport pia unataka kumencourage, unaweza mpigia. Hii ni personal number yake.
Eh.
Hey, only positivity. Usimpigie kumwambia nini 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 nini. No, hapa sasa ni team positivity peke yake.
Na usimpigie kumwambia unataka kumuoa.
Woi, na nisipate mtu amemwambia ati oh, you look so beautiful, I want to marry you. No. Hiyo pesa yenye unataka kutumia kwake ya dina inaweza msaidia mahali.
Ukitaka kumpeleka dinner mtumie tu, mwambie kula dinner na huko msupport. Wala watu wa inbox ati you are so beautiful nana bla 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 bla. No. Tusiwapate hapa, ni positivity peke yake. Wale mnasema nataka kufanya nini na nini, tutamsupport. Ndio mami. So guys, ndio nataka kutoka hii side kidogo niende Dubai na mniwishie pia nice flight. Leo naenda Dubai 6 jioni, lakini nimesema leo lazima nije kumeet. Juu nakuanga nilikwambia last karibu one week tumekuwa kuwa busy, lakini leo Eddie ameamka akasema leo before you travel lazima umeet sister yako. I'm so happy for you. Usiwahi kitu isiwahi kuangusha, usiwahi kubali negativity. Ukiangalia online mimi napashwanga karibu daily. Ukienda mimi hata nimekaa tu maisha yangu jamani natukanwa tu. Lakini usiwahi give up. Kitu mimi napendea ni vile unapendea place umetoka. Mimi hata niliendanga home na Ed, nilikuwa na shoot kwa nyumba mzee before nijengee wazazi yangu permanent. Nilikuwa na shoot pale, watu wanakuambia oh, vile una dance hiyo nguo ungenunua, ungejengea wazazi yako choo ndio buy hiyo nguo. Hiyo yote isiwahi kurudisha chini. Hii safari yenye tumeanza lazima to make it. Amen. Lazima to make it, si ndio? Hakuna kuangalia nyuma, hakuna mwenye alizaliwa akiwa tajiri. Hii utajiri tuna force to we force it until we make it. So guys, naomba mumsupport. Ukiwa na anything, any amount, ukishikwa na Roho Mtakatifu, juu unajua utashikwa na Roho Mtakatifu na roho ya M-Pesa. Ingia umsupport msichana. Mimi nataka next nikikuja ameng'ara, ameshine. Na that is our wish. Ndio maana tumekuja hapa hivi at least asmile kidogo, na yeye akismile najua atakomboa hao watoto wengine. So my people, thank you so much for the love and support. Mimi niishie tu safe flight. I'll miss you guys. Nitawamiss jamani. Otherwise, bye bye. So guys, tunaenda kutembea place, tuseme place wanafanya kazi ama? Yes. Wacha tuone. Oh, huyu ni ule friend wako?
Eh, ni Juliet.
Juliet. Niliwaona wote. Ah, hii maji si chafu. Ha?
Si chafu.
Uko sure? Ai.
Si ile chafu ile.
Uko sure?
Mm.
Oh, imefanya ile chafu. Ah, sweetie ni chafu. Uko sure mwezi pata nini? Gonjwa.
Haina infection yoyote.
Haina infection. Atakiwa na kidonda ukiweka hapo inapona. Ai jamani. Hi mom.
Eh, si hapo ndio tunafanya kazi.
Aya, nilikuja tuangalie huko juu ya hiyo kelele ya maji.
We guys. Oh, hizi zenu.
Kwa hizi ndio hizo sasa wanaosha.
Oh, ndio hizi sasa. Naoshwa hadi nang'ara jamani. Sasa kama hizi ni ngapi? Eh? Wanahesabu ama wanapima? Hata ukiosha 1000 wanatoa 1 mpaka 1000.
Sababu
We guys, umeona hapo hapo ndio mimi niliwaona hiyo video yao. Hata hiyo video mtaiona. Ni hapo mimi niliwaonea wakiosha hapo hivyo. Mmoja alikuwa juu ndani anakanyaga, mwingine ana rinse. Ndio nikawajua. So leo ndio nimekuja kuona place wanafanyia job. So wale guys, Juliet, kuja. Mambo.
poa.
Unasoma wapi?
Mimi nimaliza shule
Class?
zote.
Ah, zote aje. Shule imalizwangi.
Sawa, nilifika hadi form 4.
Form 4. Ukapata grade gani? Haya. Nimeachana naye. Bado unaweza taka uendelee kusoma? Ni vizuri.
Maybe course, any course.
Any course hata acha niseme unaweza tamani kuna kitu natamaningi kufanya any skill, kwenda kusonga maybe kufanya Uko willing.
Eh. Mm. Eh.
Unajua education is the key. Once umesoma. Kwa hivyo ako Juliet, useme tu kwa Juliet anakaa mjanja. Huko nimeambiwa ako form 2.
Hapana, mimi si form 2. Mimi nataka tu course, najua course ni
Aya, kuja.
Check hiyo.
Kuna course. Kuna mahali na wakunao, kuna shule na wakunao. Shule na wakunao wanaitwa Sensei Institute. Wako na branch mbili, moja iko Nakuru na ingine iko hapa Kitengela. Wanaofa zile course. Unaweza fanda ufanye maybe mambo na beauty, any skill. Wako na karibu kila kitu wanaweza fanya. So na hiyo shule wanahitaji tu only ID. Kama pia unaweza taka watu wa kusupport, Uende ufanye any skill. Course yao si I take it ma 5 years, 4 years ama 1 year nini. Kuna 1 month, kuna 2 months. Hata kuna tuliambiwa kuna 3 days. Kuna 3 days, kuna ya gani? Uzuri ya kwenda kufanya kitu yenye unapenda. Ukienda kusomea kitu kama ni kusonga nywele, wanakufunza vizuri, unaweza kuja ufungue your own salon na uanze kufanya kazi. So umesema uko willing? Good girl. That's why I like my ladies. So guys, kama mtasupport our ladies, at least waende wasomee skill fulani. Muone kazi yenye wanafanya. Na si rahisi dem kujitolea kufanya hiyo kazi. Ukiona hivi maisha ikiwa na changamoto, lazima kama mwanamke useme ni nini ndafanya ndio nisikuwe nasumbuliwa kupeleka Madina nitumiwe vibaya. So wakadecide at least kama wanafanyia, at the end of the day hata wakipata 50 bob ni pesa yao ya mfuko. So guys, tukiwa support wapate skill yenye wanaweza somea, wanaweza kuwa watu wakubwa huko nje coming tomorrow. So my people, let us support these ladies. At least tukisupport these ladies ndio watasupport hao wasichana wengine, si watashika hao wasichana wengine mkono. So my people, we love you and see you.
Nga Jojo.
Songa hivi.
Saidie, tusaidie. Uko na nguvu.
Sawa sawa, sweetie. Nimefurahia kufika huku. Nakuletea sukari kidogo. But nikitoka Dubai tena tutakuwa tunaongea and we are friends. Ukitaka ku anything kuniuliza about anything, be free kunitext. Yes.
Mi nimeshukuru kukuona na unisupport.
Thank you. Sawa sawa.
Nimefurahi hadi nashindwa hadi kuongea.
No worry. Yes, kababa.
So guys, leo tumemeet dem wa Facebook na amekamuku kusupport our girls. Yes, tunaweza mshukuru tu na mimi ningependa pia akiweza asupport pia our boys.
Yes.
Ningependa tu kukwambia hiyo. Na pia naweza ambia our boys kitu tu.
Hey, boys kwanza nimesikia wanasumbua wasichana huku sana. So boys, wale boys mnasumbua wasichana wetu, mwachaneko na wasichana wetu tafadhali.
Si wote.
Sasa hatuna time, tuko na time ya masomo na ya kazi na kujituma. But for boy child pia waeke bidii, watie bidii. Unajua kwa life ya saa hii pia wanaume wasipojituma, wanawake tuna overtake. Ndio maana utapata siku hizi msichana ndiye ako juu kuliko boy. So wanaume pia wajitume. Sawa sawa baba. Mjitume, mkuwe mainjinia wa kesho ama ni aje? Mkuwe mainjinia alafu mnatengeneza hii daraja, mnasema sisi kama boys tumekaa kwa hii mtaa tukasema wacha tufanye kitu moja. Sawa sawa. So thank you so much kwa mmenikooperatia hapa, watu wakadance vizuri, hakuna vita imekuwa huku nini nini, huku kuko very peace. Thank you so much for the love and support. May God bless you. Nikipata time nitakuwa napitia huku, nitakuwa nawatembelea. So guys, we love you. Thank you so much and bye bye. See you.